السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، هو وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، إخوة في الإيمان، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, ziada na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadu sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahli zake na masahaba zake na Waislamu watakaofuata mwenendo wake hadi kusimama Kiyama. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atuweke miongoni mwao, Allahumma amin amin. Nam, laqad adhallakum shahru Ramadan. Ikhwani, mwezi mtukufu wa Ramadhan unataka kutuchomokezea. Tunahitaji kuudiriki mwezi huyu kama tulivyosubiri wengi, alhamdulillah. Lakini maal asafi kuna wengi ambao walitaraji kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini Allah tabaraka wa taala hakuweza kuwafikisha ndani ya mwezi huyu. Naam, katika nasaha yangu, ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha shar'a lakum siyama tathiran liarwahikum, Allah tabaraka wa taala ameifaradhisha siyamu kwenu tathiran liarwahikum, kuzitaharisha nafsi zenu. Faja'alahu shahra alibada, na Allah tabaraka wa taala akaujalia kuwa ni mwezi wa ibada. Wa qiyamu lailahu, na kusimama kusali usiku wake. Na wengi tumezoea kufunga kama ada, kwa sababu umezaliwa unawakuta mababu zako wanasali wanasaumu, na wewe unafanya ibada kama ada. Nasaha yangu fupi ni kwamba ili ibada ya mja ipokelewe, lazima uweze kuwa na mambo mawili. Baada ya mtu kuwa Muislam ni al-ikhlasu, ni kuwa na makusudio kwake Allah tabaraka wa taala, kufanya ibada kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, walmutabaa, na kufunga kama alivyotueleza Allah, alivyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walladhi yanbaghi lakum, na kile ambacho kinakupaseni katika mwezi huyo mtukufu wa Ramadhani ni in isma'tum li nashi, iwapo mtasikia nasaha yangu, an tattabi'u shari'atakum fi siyami, ni kuifata sheria yenu katika saumu. Fataktasidu fi at-ta'ami wash-sharab, na kufanya ekonomi katika kula na kunywa. Wengi tumeufanya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kula na kunywa, si vibaya, lakini katika malengo ya saumu, katika faida za saumu za kimali ni iktisad, ekonomi, na katika faida za kiafya ni kuleta siha iliyokuwa nzuri ndani ya mwili, na katika faida za kiroho ni kuleta asabru, mtu kuwa na subra. Fashahru Ramadan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, wengi wameuchukua kama ni mwezi wa kukesha, fil qahwati wan nawadi, katika makahawa na vigenge. La nufakiru illa fil lahwi wal la'ib, wengi hawafikirii isipokuwa upuuzi na michezo. Ila sa'atin, kutoka katika muda mutaakhiratan min al-layl, watu wanachelewa kulala usiku. Thumma naakulu ma shaa Allahu, kisha tunakula alivyotuwezesha Allah tabaraka wa taala. Walakin tutakapochukua kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kula na kunywa, tukafikiria hayo tu, tutajikuta tumekosa malengo. Na Allah tabaraka wa taala alipotuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani mmefaradhishiwa kwenu kusaumu, ni lazima, ni obligatoire, utake ustake utasaumu, hukusaumu utalipa.
Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Malengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili muweze kupata uchamungu. Ndio malengo ya Ramadhani. Iwapo wengi leo, kesho ni Ramadhani, Allah akituwezesha tarehe 1, kuna wale ambao wanayaaga maasi katika siku hii ya leo, yaani wanaona kama leo ni siku ya kuaga, shekhe, leo ni bye bye, tunaaga, kesho tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niseme kuwa msiabudu Ramadhani, kwa kuwa Mola wa Ramadhani yupo katika miezi yote ndani ya Ramadhani na miezi ambayo ni kinyume na Ramadhani. Tufanye ibada kwa malengo yaliyokuwa mazuri, kwa kuwa Ramadhan inakuja kuzilea nafsi zetu katika ibada, na itakapoondoka Ramadhan iende imetuachia athar ya uchamungu, kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndio malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tusifunge kama ada, tufunge kama ibada. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuweze kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadan waj'alna mimman sayasumuhu imanan wahtisaba. Allahumma ballighna Ramadan waj'alna mimman sayasumuhu imanan wahtisaba. Allah tujalie tuweze kuufika mwezi mtukufu wa Ramadhan na tuweze kufunga. Tujalie miongoni mwa wale ambao watakaofunga mwezi huyo kwa imani na kutaraji malipo kwako Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa ni mwezi mtukufu, mwezi ambao mashaitani yanafungwa. Iwapo utakuwa mvivu ndani ya mwezi huyo ukashindwa kufanya ibada, usimzingishie shaitani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, futihat abwabul janna, milango ya pepo inafunguliwa, wasufidati shayatin, na mashaitani yote hufungwa. Kumbe ni mwezi ambao mtu yuko free kufanya ibada na huku akipambana na nafsi yake. Kwa hiyo khairul kalami ma dalla wa qalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Na Allah anasema ndani ya Qur'ani tukufu, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ay Allahumma ja'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie wale ambao watakaosikia maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri, kuyafanyia kazi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.